Nam, hujambo mpenzi mtazamaji wa CHIVIHI Media Online TV, karibu sana katika uwasa bora, wasa wa Sports Miles, ambapo wanamichezo huwa tunakutana na kuzungumza yote ambayo yamejiri viwanjani. Kubwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inakwenda kutimua vumbi katika hatua ya makundi, ikiwa ni mwendelezo ambapo tunakwenda kushuhudia klabu za Tanzania Simba na Yanga, kila mmoja akiwa katika kundi lake akiweza kupambana na hali yake. Jina langu ni Heri Abdalla, niko hapa na Shabani Abdalla Mbegu, mtaalamu wa soka.
Naam.
Mambo ni aje?
Namshukuru Mungu niko poa, siku zinaenda na maisha nayo yanasogea mbele kabisa.
Au sio? Sawa bwana, ni Abdalla Shabani Mbegu huyo ambaye nitakuwa naye hapa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi kikubwa. Hakikisha una subscribe, una like, share na comment. CHIVIHI Media Online TV ndio media ya kijanja hapa mjini. Sawa. Tuanzie na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo hatua ya makundi inaweza kuendelea kwa weekend hii ambapo tunaweza kushuhudia Simba Sports Club ambaye amesafiri kuelekea kule nchini Ivory Coast kwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas ambapo mchezo utacheza siku ya tarehe 23 siku ya Ijumaa pale nchini Ivory Coast. Simba ambao kwa sasa wana alama 5 katika kundi lao, wakati ASEC Mimosas ana alama 10. Unaichukuliaje performance ya Simba katika mchezo huu, wanatoboa?
Jambo la kwanza lazima uangalie kwamba katika michezo ya karibuni ya wawili walivyokutana ilikuwaje. Kwenye michezo mitatu ya nyuma ambayo walikutana, mchezo wa kwanza Simba alitoka na ushindi wa goli 3-1. Goli lililopigwa lile goli la Afrika na Pape Ousmane Sakho pamoja na Shomari Kapombe kwa penati, na goli la mwisho alifunga Peter Banda.
Osman Sakho.
Lakini kwa upande wa ASEC Mimosas alifungaga Stephane Aziz Ki. Lakini walivyoenda ugenini Simba alilala kwa mabao 3-0. Sawa, goli la Aubin Kramo, Aziz Ki pamoja na Koyate, sawa, wakalala kwa mabao 3-0. Lakini Aishi Manula akiwa ameonyesha performance nzuri sana akiwa ameondoa mikwaju miwili ya penalty.
No, akiokoa mikwaju ya penalty.
Mchezo wa tatu waliokutana wametoa suluhu ya 1-1, sawa, pale Benjamin Mkapa. Ingawa kwa kipindi kile Simba ilikuwa ipo katika transformation moja kubwa sana. Yaani ni kipindi cha mpito ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwao. Ukiangalia alikuwa ametoka kupoteza kwa mabao 5-1 dhidi ya Young Africans, akaenda akasuluhu 1-1 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo ile ikamfanya kuingia kwenye ile game akiwa na pressure kubwa sana. Na ukiangalia hata jinsi ambavyo alikuwa amepanga kikosi, Che Malone Fondoh alikuwa amepangwa namba 6, kitu ambacho si cha kawaida. Ina maana timu ilikuwa inacheza, lakini kulikuwa hakuna zile plans nyingi za kusema kwamba yani ubunifu kwamba timu inatafuta matokeo.
Maana ya ubunifu
Wakaja wakapata goli la penati kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, lakini lilidumu kwa muda na mwishoni likaja kusawazishwa, wakatoa suluhu ya 1-1.
Ntibazonkiza.
Sasa ASEC Mimosas mpaka sasa yeye ana uhakika wa kwenda robo, sawa, kwa sababu ana pointi 10 na magoli 6 ya faida, si ndio?
10 na ana magoli 6 ya faida.
Lakini kwa Simba yeye ana pointi 5, sawa, na goli moja la faida.
Ana alama 5 na goli moja tu la faida.
Kitu ambacho Simba anaenda kukitafuta, anaenda kujihakikishia, sawa, kuweza kuingia robo fainali kwa sababu moja. Ukiangalia hapo, wa kwanza ana 10, wa pili ana 5, Simba, watatu ana 4 na wa mwisho ana 3, sawa, Wydad Casablanca.
Wa pili ana 5 ambaye ni Simba mwenyewe, watatu ana 4 na wanne ana 3. Wydad Casablanca.
Kwa hiyo Simba na Jwaneng Galaxy lazima kutakuwa kuna ushindani mkubwa sana wa kuweza kung'ang'ania point, si ndio? Na Simba atakaposhinda huo mchezo atakuwa na pointi 8. Ina maana atakuwa ameshamwacha mbali sana Jwaneng Galaxy, ambapo Jwaneng Galaxy itabidi aje kumalizia mchezo wake wapi? Kwa Mkapa, na ni sehemu ambayo ni ngumu sana. Tumeona timu nyingi kubwa zimeweza kutokupata matokeo pale kwa Mkapa, mpaka inakuja stage wanasema kwamba kwa Mkapa toki mtu.
Benjamin Mkapa. Atoke mtu.
Ina maana ni sehemu ambayo wao wenyewe wameizoea na kuweza kupata matokeo mengi mazuri. Sasa kwa hii ambayo wanaenda Abidjan, ina maana wanaenda kusaka alama 3, na ndio muhimu zaidi ili aweze kujihakikishia vizuri kuweza kuelekea katika robo finali. Si tu kuelekea robo finali, lakini pia kuweza kujihakikishia kukaa juu kwa maana ya nafasi ya kwanza. Unajua unaweza ukajihakikishia kwenda robo finali, lakini robo finali utakutana na nani? Si ndio? Tumeangalia Simba katika miaka ya nyuma amekuwa akikutana na timu ngumu ngumu kutokana na kuishia na kutoka nafasi ya pili na kuweza kuingia robo finali. Ukiachana na ile ambayo alitoka wa kwanza lakini hakufanya vizuri robo finali baada ya kuruhusu goli 4 kutoka kwa Kaizer Chiefs.
Wale wamekutana na Kaizer Chiefs
Kwa hiyo ukiachana na ile, lakini hizi nyingine zote amekuwa ana wakati mgumu mno wa kuweza kuvuka hiyo nafasi ya robo kutokana na kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo akishinda huo mchezo atakuwa na 8 na ASEC Mimosas atabaki na 10.
10.
Mchezo wa mwisho Simba akishinda atakuwa na 11 huku akiombea matokeo yasiwe mazuri sana kwa ASEC Mimosas.
Kwa ASEC. Mm.
Na ASEC Mimosas ukiniambia kwamba amefungwa, Simba anakuwa na 11, ASEC Mimosas na 10 na wengine wanakuwa hapo chini.
Mm.
Na maana kutakuwa kuna ugumu sana kwa ASEC Mimosas kuweza kushika nafasi ya kwanza kama Simba akishashinda mchezo wa tarehe 23.
Sawa, lakini inaonyesha kuwa kwamba kundi bado ni gumu kwa upande wa Simba kutokana na alama ambazo wamepishana na ambao wanamfuata.
Ndio.
Ukiangalia Wydad yuko nafasi ya 4 ana alama 3. Ukija kumtazama Jwaneng Galaxy ana alama 4, yuko nafasi ya 3. Simba mwenyewe ana alama 5.
Ndio.
Huoni kama Simba atapitia ugumu kiasi gani hapa kuweza kutoboa hatua ya robo fainali?
Cha kwanza ugumu aliutafuta yeye mwenyewe.
Mm.
Ugumu tokea mwanzo aliutafuta yeye mwenyewe. Kutokushinda michezo miwili ya mwanzo ambayo haikuwa migumu sana kwa wao.
Ya nyumbani. Mm. Mm.
Yani kama ule mchezo ambao walitoa suluhu ya 1-1 tena nyumbani, ilikuwa ni jambo ambalo si zuri sana.
Mm. Mm.
Lakini pia kwenda kutoa suluhu ya bila bila pale ikawa inamletea ugumu zaidi.
Mm. Mm.
Sasa kitu ambacho lazima akifanye ili kuweza kujihakikishia ni kama nilivyosema mwanzo, lazima ashinde huko Abidjan dhidi ya ASEC Mimosas ili aweze kuweka urahisi wake kwa ajili ya kuweza kuelekea hatua inayofuata.
Mm. Na tumetoka kuitazama Simba Sports Club ambayo ipo katika kundi B, akiwa ni ASEC Mimosas, Simba Galaxy pamoja na Wydad Casablanca. Sasa twende tuangalie kundi D ambapo kuna Al Ahly, CR Belouizdad, Young Africans pamoja na Medeama. Katika kundi hili bana, na hisi lina ugumu zaidi kwa sababu ukiangalia wana tofauti ya alama moja moja na aliyekuwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Al Ahly anaongoza kundi akiwa na alama 6, anafuata CR Belouizdad nafasi ya pili akiwa na alama 5. Young Africans nafasi ya tatu alama 5, wakati Medeama ana alama 4 nafasi ya 4. Young Africans tunamuona kwenye kundi alilopo.
Ndio.
Pengine matumaini ya yeye kuweza kufika katika hatua ya robo fainali yakoje?
Matumaini yapo makubwa sana, lakini ugumu wa kundi hilo ni kwamba mpaka sasa hakuna aliyepita.
Mm.
Yaani kuelekea robo fainali hakuna hata mmoja ambaye ameshajihakikishia, na yeyote katika hilo kundi anaweza akapita.
Mm.
Wengi sana nimeona wakiwa wanamweka pembeni Medeama kutokana na kwamba wamemuona na kiwango cha chini, lakini huwezi jua Medeama amemfunga CR Belouizdad, si ndio?
Mm. Mm.
Na zile alama nyingine ambazo zimemfanya awe na 4 amesuluhu na Dar es Salaam Young Africans.
Mm.
Je, hawezi na yeye akapewa nafasi ya kupita? Anayo. Ina maana ana uwezo wa kukaza kidogo tu na yeye akaenda robo finali.
Mm.
Lakini wa kumwongelea zaidi ni mwakilishi wa taifa, nikiwa namaanisha Dar es Salaam Young Africans.
Mm. Yanga. Mm.
Ana michezo miwili ambayo ni migumu sana kwake, mchezo dhidi ya CR Belouizdad na mchezo dhidi ya Al Ahly.
Mm. Al Ahly.
Lakini jambo kubwa ambalo yeye analifanya ni kuweza kuomba pia kwa mwingine.
Mm.
Unajua walikuwa wanaombea zaidi kwenye mchezo kati ya CR Belouizdad na Al Ahly, Al Ahly aweze kushinda, sawa, ili CR Belouizdad aweze kuishia na 4 na yeye akija hapa akaze apate ushindi na maisha yaweze kwenda hivyo.
Na Al Ahly waweze kutoa. Mm. Mm.
Lakini CR Belouizdad kasuluhu. Ina maana hii ina maana gani?
Mm.
Ina maana ya kwamba Young Africans inabidi ashinde hapa, sawa.
Mm.
Akishashinda hapa atakuwa na alama 8.
Anakuwa na alama 8. Mm.
Huku hatujui sasa kwa matokeo ya Medeama pamoja na nani? Pamoja na Al Ahly.
Al Ahly.
Huwezi jua matokeo yatakuwaje. Lakini kwa kule inabidi aombee pia kama ni Al Ahly ndiye ambaye apate ushindi, kwa sababu kwa kuelekea Cairo na kuomba kwamba upate matokeo Cairo uweze kuelekea robo fainali ni jambo fulani gumu.
Mm.
Linawezekana kwenye mpira, lakini lina ugumu kwa kiasi kikubwa mno. Tumeangalia Al Hilal msimu uliopita alifanya vizuri akawa na pointi 9.
Mm.
Kitendo tu cha kwamba inabidi akatafutia alama 3 Cairo ikawa lina ugumu mno, na mashabiki kama unavyojua mashabiki wenye asili ya Kiarabu waga wanafujo na wana uwezo wa kuwatoa mchezoni.
Mm.
Lakini pia si hivyo tu, Al Ahly ana wachezaji ambao wana ubora mno, sawa. Ukiangalia Percy Tau, Ali Maaloul, wakina El Shahati, wakina Imam Ashur, El Afsha, usijamwongelea kipa El Shenawy, Mohamed Hani.
El Shahat Hussein. Imam Ashur. Mm. Mm. Mm.
Yani ni timu ambayo ina wachezaji wengi wakubwa tena wazuri ambao kwa pale kwao kuweza kupata pointi 3 ni jambo gumu mno.
Mm.
Kwa hiyo huu mchezo ambao inabidi tuangalie sana na mchezo dhidi ya CR Belouizdad ambao Young Africans lazima atafute pointi 3.
Mm.
Sawa? Na pointi 3 zenyewe atazipataje? Ni lazima focus kwa ajili ya kuingia kwenye mchezo. Unajua kuna jambo moja ambalo kuna muda linawapoteza sana, ni mambo mengi ya nje ya uwanja. Ukiwa una mambo mengi ya nje ya uwanja, ina maana utasahau ndani ya uwanja unaenda kufanya nini.
Mm.
Utafocus zaidi Kwenye mambo ya nje ya uwanja.
Young Africans katika mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu aliibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya KMC mkoani Morogoro.
Ndio.
Pengine ushindi ule unaweza ukampa nguvu kiasi gani katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad?
Jambo la kwanza, amekuwa na michezo mfululizo katika huu mwezi wa pili, michezo imekuwa mingi sana mfululizo, na inawezekana ikawa na faida na hasara yake pia, kwa sababu faida ambayo unaiona hapo ni kwamba wachezaji wataingia wakiwa bado na morali na nguvu, lakini hasara iliyopo ni kwamba kwenye mpira lazima upate muda wa kupumzika.
Wataingia na morali.
Lakini Young Africans hajapata huo muda wa kupumzika, yaani amekuwa na michezo mfululizo, na hiyo ambayo anaenda kuelekea ni mchezo mgumu, si mchezo rahisi. Anaenda kukutana na wachezaji ambao wanacheza kimkakati. Kama nikikukumbushia mechi iliyopita dhidi ya CR Belouizdad ambayo Young Africans walipoteza kwa mabao 3-0, wao ndio waliomiliki mpira kwa muda mrefu, walimiliki mpira kwa asilimia nyingi zaidi ya CR Belouizdad, lakini CR Belouizdad alicheza kimkakati na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ule mkakati ambao waliutumia CR Belouizdad ni lazima Yanga ausome na asije akacheza tu akachezea mpira, bali acheze mpira. Kuna utofauti mkubwa sana hapo. Kuna watu wanakuachia mpira wewe uchezee, yaani unachezea mpira, wao wakikamata mpira pasi 3 4 wamekufunga. Kwa hiyo lazima Young Africans aweze kuangalia ni kwa namna gani ana uwezo wa kuibuka na ushindi hapa, ili aweze kujipa nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuelekea robo fainali. Ingawa yeye malengo yake yalikuwa ni kufika makundi, lakini unajua kuna upinzani mkubwa kati ya Simba na Yanga. Pale ambapo Simba ataenda robo fainali, Young Africans yakabaki, lazima yani hata kama atasema bwana, malengo yetu sisi yalikuwa ni kuingia makundi, wapinzani hawatoelewa. Yani kutakuwa bado kuna utani ule wa jadi, na ndicho kitu ambacho Young Africans hakitaki. Sawa. Lakini pia hata kwa Simba the same, akiweza kuishia Yanga kapita, itakuwa pia ni utani unazidi. Lakini wote kwa hiyo kwa kuzungumzia utani wa jadi ndio ambao utawafanya Young Africans na wao waweze kufocus zaidi kwenye robo finali, lakini pia inatupa sifa kama taifa, sawa, kwenye renki za CAF.
Sawa, ni Abdalla Shabani Mbegu akiwa anapata takwimu kuhusiana na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Lakini mimi ngoja nikupitishe na michezo ambayo itakwenda kupigwa, ambapo Ijumaa patakuwa na michezo mitatu, ambapo Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan atakuwa nyumbani dhidi ya Petro Atletico. Medeama Sports Club atakuwa nyumbani pia dhidi ya Al Ahly. ASEC Mimosas atamkaribisha Simba Sports Club kutokea Tanzania. Wakati siku ya Jumamosi Februari 24, Jwaneng Galaxy atakuwa nyumbani kumwalika Wydad Casablanca. TP Mazembe atakuwa nyumbani kumkaribisha Pyramids FC, wakati FC Nobu atakuwa nyumbani kumkaribisha Mamelodi Sundowns. Young Africans atakuwa nyumbani kumkaribisha CR Belouizdad. Etoile du Sahel pia atamwalika Esperance. Hizo ni mechi ambazo zinakwenda kupigwa weekend inayofuata. Lakini mpaka kufikia hivi sasa, hii ni tamati ya Sports Miles kupitia Chivihi Media Online TV, ambapo ulikuwa nami Heri Abdallah pamoja na Abdalla Shabani Mbegu, ambapo kwa pamoja tumekusogezea kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na uchambuzi uliotukuka kwelikweli. Lakini kwamba nikukumbushe tu kwamba tulikuwa powered na Chivihi Solar, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme wa jua ambao wanapatikana kule Newala mjini mkoani Mtwara, soko kuu. Ukifika tu pale utaona bango kubwa la Chivihi Solar na moja kwa moja utakwenda kumaliza matatizo yako ya kiumeme. Lakini pia sisi tumepewa nguvu tena na Superbite ambao wanapatikana hapa mkoani Morogoro, ambao wametuwezesha kukaa mpaka muda huu hapa tulipo. Nyuma ya kamera ni RB Grafa ambaye anafanya vizuri sana mjini kwa mahitaji yoyote ambayo ya kamera, kupiga picha na kushuti video, muone RB Grafa atakwenda kukufanyia kazi nzuri vizuri kweli kweli. Sawa, sisi tukutakie utazamaji mwema wa Chivihi Media. Kikubwa hakikisha una subscribe, una like, share na kucomment. Bye bye.